وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya sala ya Ijumaa leo kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwufiyat ihda sayyidati fil Madina, mmoja kati ya waja wema mwanamke alikufa katika nchi ya Madina. Fajaat mughassila, akaja mkoshaji ili apate kumkosha kama ilivyokuwa haki yake. Famarrat yadaha ila farjiha, katika kumkosha, katika kumpapasa, mpaka mkono wake ukapita katika kiungo chake cha uzazi maiti yule. Mwoshaji akasema, kathiran ma zana hadha alfarj, huu tupu umezini sana. Mwanamke huyu alikuwa ni kifagio cha mtaa, alikuwa akitoa aibu za maiti, alikuwa akimdhalilisha maiti, alikuwa akisema habari mbaya za maiti. Na hili ni kosa, si kwa maiti tu, mpaka aliokuwa hai. Sisi tumekatazwa kuwasema watu vibaya. Katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wakeze 11 yuko mkewe mmoja anaitwa Safiya binti Huyay min asbati Harun ibn Imran alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Yuko bibi mmoja anaitwa Safiya radhiyallahu ta'ala anha. Huyu ni katika wajukuu wa Sayyidina Harun, kaka yake na Nabii Allahi Musa. Na siku hizo Sayyida Safiya alipatikana kama mateka wa Waislamu. Na Mama Aisha akasema kuwaambia masahaba, naomba mumfiche Safiya jinsi ya umbile lake, jinsi vile alivyo, Mtume wa Mwenyezi Mungu akimuona atamtaka na atamfanya mkewe, ili upate kujua mke na mume wakikaa, ujue kuna yao wanayoyazungumza mtu na mke wake. Na wallahi ni kweli, Mtume alivyomuona hakumwacha, alimuoa Safiya binti Huyai. Na katika wakeze Mtume Muhammad wenye wivu, Mama Aisha ni mstari wa mbele. Alikuwa na wivu, na mabwana, wivu si ushetani. Wivu ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu sote ametuumbia nayo, lakini wanawake zaidi. Hata Saida Aisha anasema, wallahi ma ghirtu ala nisa ka Khadija. Katika wakeze Mtume Muhammad Sijawahi kudhihirisha wivu wangu zaidi, ila nilikuwa namuonea wivu sana Bibi Khadija. Na wakati mimi naolewa kisha kufa zamani, wala si kwamba mimi naishi naye mtaa mmoja, la, isipokuwa kilichonitia wivu ilikuwa Mtume akizungumza mambo ya kuwataja wanawake, kidogo tu anaanza kumtaja Khadija, Khadija, Khadija. Na mtu akikipenda kitu ashaddu minhu dhikra, mtu akikipenda kitu kila saa anakitajataja. Hili likawa linanikera hasa. Akamwambia Mtume, makanat illa ajuza, yule alikuwa kizee, shadaqu fammi, na alikuwa kibogoyo, hana lolote kile, alikuwa akisema maneno kama haya. Na Mtume akawa akimtetea mkewe akisema, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke mwema na bora kama yule. Kwa hiyo ukiwaangalia wanawake walivyo, unaweza ukasema kama wana roho mbaya, kama wana uadui baina yao. Ni wivu tu, ni wivu tu. Na we mwanaume ndo ujue kuyaamua mambo. Alikuwepo mwanamke mmoja anaongozana na mwenzie sokoni. Walipopita sokoni, wakapita eneo lina makaburi. Basi wakakuta kaburi moja limetengenezwa vizuri. Yule mwanamke akamwambia rafiki yake, bila shaka alolala hapa atakuwa ni mwema, angalia kaburi lake lilivyokuwa zuri. Ndio ujue kina mama wana vituko, hata kaburi analiona ni zuri. Akamwambia yeye, kweli kaburi zuri, lakini alozikwa hapa kwanza unamjua? Ambia hata simjui. Ambia ndio yule mke mwenzio alikufa, alizikiwa hapa pale pale. Kabadilika, ambia kazikwa hapa? Ambia ndio. Ambia ndio maana kule mbele limepinda pinda kule, tayari ashabadilika, tayari ashabadilika. Sasa siku hizo akapita Saida Safia mbele, Saida Aisha amekaa na Mtume Muhammad, akasema ya Rasulallah, innani araha qasira, ewe Mtume wa Allah, namuona Safia mfupi. Ni kweli ni sifa yake sasa, ni kweli ndo alivyo sasa. Innani araha qasira, namuona ni mtu mfupi mno. Lakini hakusema kwa nia nzuri, ule wivu kumdogesha dogesha, na wanawake wanayo kwamba da, mimi nikajua utaoa mke mzuri unirushe roho, ndo umemuoa huyo, aniingia hata ukucha. Wewe unajua kuumba mtu we. Wanasema maneno kama haya, lakini itabidi utahammal. Mtume akamwambia Saida Aisha, laqad kulti kalimatin law ulqiyat fil bahr lataghayyar ma'ul bahr, mke wangu umechupa mipaka, msiwaseme watu nyuma ya migongo yao, umesema neno zito, lau lingetoswa katika bahari neno hili lingebadilisha system ya maji yote ya bahari. Innakum lata'maluna a'malan hiya a'daqu fi a'yunikum min ash-sha'r wa kunna na'udduhu fi ahdi rasulillah min al-mubiqat ay min al-muhlikat. Sayyidina Anas anasema, nyie mnasema maneno au mnafanya mambo katika macho yenu mnayaona ni membamba kama uwembamba wa nywele, lakini sisi zama za Mtume Muhammad wallahi tulikuwa tukihesabu ni mambo ya kuangamiza kabisa. Hizi ndimi hizi zina mambo makubwa sana Waislamu. Hata hadithi ya Mtume inasema, fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in i'wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, viungo vyote 359 vinamshtakia ulimi, vyote vinamwambia ulimi, Wallahi muogope Mungu kuhusiana na sisi, kwa sababu sisi wote tunakutegemea wewe. Ulimi kama utakwenda sawa, sote sisi tutakwenda sawa. Ulimi ukienda kinyume, sote sisi tutapotoka, sote sisi tutapotea. Ulimi kadhia yake ni kubwa. Na Mtume akaongeza wakati anamtuma Muadhi bin Jabal Yemen, akamuhusia mambo ya Uislamu, mambo ya zaka, mambo ya jihad. Mwisho wa maneno yake Mtume akaushika ulimi wake akafanya hivi: Muadh, niangalie. Naam, kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, nenda Yemen, lakini kazi kubwa, jitahidi kuzuia ulimi. Ulimi zuia sana ulimi. Ulimi ni kinyama kidogo sana, kidogo, hata robo kilo hakifiki, lakini kinavunja moyo, na kuvunja moyo ni jambo kubwa, na bila shaka tumevunjana moyo. Hata mashekhe kwa mashekhe wana tabia ya kuvunjana moyo, hata Waislamu amatu nas, mtu akifanya vizuri hata husikii kongere, haniyatul lak, tunakupongeza bwana, ama mawaidha haya umewezea. Hausikii comment kama hizi, wanasubiri uharibu tu. Sasa Mtume anasema afadhali ukavunje ule msikiti wa Maka, Kaaba ile pale, yani uchukue sururu ukavunje. Sijui kama Waarabu watakuelewa, umekwisha wewe. Nenda Maka sasa hivi umekwisha, ndugu yangu Muislamu. Asokuwa Muislamu haingii Kaaba pale, haingii. Lakini afadhali uvunje msikiti wa Maka Haram, ambao ndo Baitul Atiki, nyumba kongwe iliyowekwa kwa ajili ya watu, kuliko ukavunja moyo wa muumini mmoja. Sasa ulimi ni kinyama kidogo, lakini kimevunja nyoyo za watu wangapi? Na si moyo, hauna mfupa, mafishi azm, ule mfupa ulimi hauna, lakini pia unavunja ndoa iliyokuwa imara sana. Ulimi una mambo mengi Waislamu, utumie ulimi wako vizuri. Hivi sasa Saida Aisha anaambiwa na Mtume, neno hili lingeingizwa baharini lingeharibu bahari za dunia nzima. Wewe unaona mambo madogo haya. Sasa Muadhi, nenda zako. Uislamu mbali na mambo tuliokuhusia, kubwa zaidi la taukidi, la mkazo, yuakida mas'alatan, anatilia mkazo Mtume, zuia ulimi wako, utakuwa Muislamu mzuri. Nasema Muislamu yoyote asiokuwa na ulimi mzuri motoni tu, hakuna mjadala. Na hadithi tele zipo. Hadithi ya Abdullah bin Jabir, inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Inaendelea hadithi, wa inna abghadhakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikun. VIP siku ya kiyama usipate tabu, ni mwenye tabia nzuri. Lakini atakayekuwa mbali na mimi, hata kama anasali kiasi gani siku ya kiyama, na atakuwa anachukiza kwangu mimi, Mtume anasema athartharun, ni watu ambao hawana smile, akiguswa tusi, akikasirika tusi, anasema anavyojisikia yeye. Na sijui mpaka hii hutuba ya Ijumaa umewatukana leo watu wangapi? Wa pili, almutashaddiqun, mtu ambaye kazi zake kuzungumza habari za watu, kuwasema watu maneno mabaya. Wa mwisho almutafaihikun, alokuwa mutakabbir, alokuwa jeuli, majigambo, majivuno, maneno akizungumza na watu. Hizi zote ni machumo ya ndimi. Sasa ndugu yetu Muadhi hajui, anamuuliza eti Mtume, wa hal yuhasibuna Allahu bima nakul, kwani tunayoongea tunahesabiwa? Mtume akaambia thaqilatika ummuka, mzigo wa mamako we bwana we. Yani kahamaki Mtume, ndo unauliza nini sasa? Maana yake mfano hivi, thaqilatka ummuka, umepotea kiasi gani? Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa machumo ya ndimi zao. Hiki ndo kitatutupa motoni, hiki. Inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Nyie hamuogopi? Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu atazungumza neno wala hajali uzito wake, lakini wallahi litamtumbukiza ndani ya moto wa jahannama miaka 70. Ataishi huko kwa neno moja tu. Pengine kasemaje, halina maana hilo, mwizi tu huyo, hana mpango, neno moja tu. Sasa huu ulimi ni nyoka mbaya, atakung'ata mwenyewe. Dhibiti. Bibi anamtukana maiti, kathiran ma zana hadha rajul, huyu maiti huyu kazini sana, una uhakika bibi? Na Mtume anasema udhkur mahasina mautakum wa kufa an masawihim, muyataje mazuri ya maiti wenu, yale mabaya yao waombeeni dua, msiyataje. Lakini kuna watu leo wanasema mpaka maiti. Na hadithi nyingine ya Mtume wakati anasilimu Ikrima ibn Aba Jahal, mtoto wa Abu Jahali, wakati anakuja kusilimu, watu wakimtizama anakuja, wanaanza kumzungumza Abu Jahal, lakini angalia alivyoua watu, angalia alivyotaka kukuua wewe, angalia wewe alivyokufukuza usisali haram Maka. Mtume anakataza watu wasimseme vibaya Abu Jahal, anasema watajeni vizuri maiti, kwa sababu kuzungumza mabaya ya mauti wenu kuna waudhi waliokuwa hai. Ndiyo, yule ni Abu Jahal alaihi laana, lakini baba yake mtoto wake ndo Ikrima kisha silimu. Hata kama ndo hivyo, bado damu ni nzito kuliko maji, umseme baba yake mbele yake. Hii yote hii unakanywa ulimi. Waswahili wakikwambia ulimi humponza kichwa, ulimi ndo unatukana, lakini unakuja kupigwa kibao cha uso, wala ulimi haupigwi. Ndio maana Mwenyezi Mungu alivyoona shari za ulimi akauwekea fensi mbili, mageti mawili, meno na lips, ili uzuiwe usiseme sana, kwa sababu ukitoka tu unasema maovu ulimi. Lakini shari ya ulimi, wallahi, unavuka geti la mwanzo, unavunja geti la pili, unakuja kuzungumza. Basi uzungumze ya sawa, unazungumza mabaya. Tumepewa masikio mawili na ulimi mmoja ili tusikilize sana kuliko kuzungumza sana. Bahati mbaya mimi na wewe tunaongea sana kuliko kusikiliza, na hata kama tutasikiliza, tunasikiliza kwa nia ya kujibu, sio kwa nia ya kuelewa. Hii itatupa shida sana. Almughassila fataallaqat yadaha ala jismi almayyit, Mwenyezi Mungu akamlaani bibi mwosha maiti, ule mkono wake ukaganda pale kwenye tupu ya maiti. Hii miujiza mikubwa sana. Basi kila akijitahidi kuutoa hautoki. Masaa yanakwenda, watu wanasubiri. Huyu maiti anayeoshwa masaa 10, maiti gani huyu? Anohudhiru kafan, watu wanaulizana, jamani tulete sanda tayari. Ambia amahlan, muwe na subira, sasa hivi tu mtaleta sanda. Hakuna cha sanda wala nini. Mwisho kabisa asema madha nasna, jamani tufanyeni nini? Hii ni fedheha. Waitwe mashekhe, wakaitwa wanawavyuoni mbalimbali. Wanawachuoni wakatoa fatwa wakasema, naqata qit'atan min jismi almayyit, kwa kesi hii kumwokoa huyu bibi huyu, tukateni kipande cha nyama kwa maiti, lianna alhayya aula min almayyit, alokuwa hai ni bora kuliko maiti. Huyu ndo kishakufa na zake, wala hatosikia maumivu. Tukateni kipande, japo mkono utaondoka na nyama ya sehemu mbaya, lakini tafanyaje sasa? Wengine sema la naqta yada almughassila, tukateni mkono wa muoshaji, kwa sababu heshima ya maiti, maiti asidhalilishwe, hasa maiti ya Kiislamu. Hata kama ameng'oka jino, liache pale pale jino lake. Hakuna kusema maiti huyu nywele timtim tumnyoe, mwacheni nywele zake, labda iwe marasta, iwe nywele bandia, lakini kama ni zake mwacheni na nywele zake. Si kwamba mkono umekatika tu utoe, uache pale azikwe na mkono wake. Kwa hiyo kumkirimu maiti itabidi tumkate mkono huyu, kwa sababu kayataka mwenyewe. Wengine wakasema jamani, akatwe mkono kani kaiba.
Basi ikawa ikhtilaf. Ilikuwa zama za Imamu Maliki, tuliona Ijumaa iliyopita. Imamu naye akaitwa. Imamu naye akaona ni mtihani mzito umetokea zama zake, nitatoa fatwa gani? Waliopita kabla yangu hawajatoa fatwa kama hizi. Lakini akasogea mpaka katika pazia ambalo anaoshwa maiti yule, akamuuliza muosha maiti, ayatuha almughassila, wewe bibi, wewe muosha maiti, madha qulti lilmayit. Sisi tukitafuta shari kwa mtu hatutafuti mkono wake wala uso wake, ulimi tu. Na mimi sikuambii umemtia makofi mangapi, umempiga mateke mangapi, nalenga ulimi na kuuliza madha qulti lilmayit, kwa sababu Mtume kishasema akthar khataya bani adama fi lisani, matata mengi ya mwanadamu ulimi tu, hamna kitu chengine. Umemwambia nini maiti? Naomba unieleze. Akasema Imamu, ramaituha bizina. Unaona sasa, nilimsingizia uzinifu, nikasema kwa kinywa changu kathiran ma zana hadha alfarj. Kumbe Mwenyezi Mungu anasikia. Mwenyezi Mungu kanipa fedheha hii, niokoe Imamu, mtihani huu umenishika Imamu. Imamu Maliki ikabidi atoe fatwa. Tuliona wiki iliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda pamoja na jeshi pamoja na wake zake. Wakati amekwenda sabilillah, akaenda na mama yetu Aisha. Wakati wa kurudi, Mtume anajua bibi Aisha yuko na wanawake wenzie. Mtume katangulia, kumbe mama Aisha kaachwa na msafara, hakupata hata kipando cha kuingia, akaachwa porini, tena unaingia usiku tena, akaondoka zake. Msafara unaondoka, mama Aisha akachoka, hawezi kutembea kwa miguu, maskini kajilaza kama ni kichochoroni barabarani, akisubiri nusra na msaada wa Allah. Bahati nzuri, nyuma kuna sahaba anaitwa Safwan bin Mu'attal, alibaki nyuma, akawa anakuja na ngamia wake Safwan. Kwa pembeni anaona mtu kalala, kutizama vizuri anamwona huyu si Bi Aisha. Alishtuka akajua kafa. Alipofika pale akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saida Aisha akaamka, alipofungua macho yule akasogeza mnyama wake, hakusema chochote zaidi ya hilo. Saida Aisha akapanda, akaletwa mpaka nchi ya Madina. Alivyoletwa mpaka pale Madina, wa mwanzo mwanzo kuwaona wanaingia ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Ni mgomvi wa Mtume, ni mnafiki namba moja katika Uislamu, ni mtu hatari sana. Abdullah bin Ubay ni mtu mbaya sana. Hata siku miongoni mwa siku ilitokea katika Ghazwat Muraisi vitani, shetani mara nyingine anachezea kidogo masahaba. Vijana wawili wa kisahaba wakapigana, walikuwa wakigombania maji, kijana mmoja kutoka Maka, mwingine Madina. Walipopigana basi yule mtu wa Madina akaanza kuita ya lal ansar, jamani maansari njoeni. Wakaja watu wa Kiansar, na yule akasema ya lal muhajirin, jamani watu wangu wa Maka njoeni. Wakaja masahaba kutoka Maka. Kwa hiyo wakataka kugombanishwa na watu wawili. Mtume akawaonya akawaambia, vipi watu wangu mnafanya nini? Ma hadhihi da'watul jahiliya, mbona mnaitana katika mwito wa kijinga? Innaha mumtina, huu ni mzoga huu, mtagombanishana, msitane hivyo, nyinyi ni ndugu tena, nishakuunganisheni tena. Akha baina muhajirina wal ansar, asema ya Rasulullah, rajulun min almuhajirina qatala rajulan min alansar, ni mtu mmoja wa Madina kampiga mtu mmoja wa Maka kampiga muansari. Mtume akawasuluhisha ya shaisha. Huyo bwana mkubwa akayasikia, akasema la irja'na ila almadina, tukitoka hapa tukiingia katika mji wetu, la nukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, wadhalilifu na maskini wa kutupwa hawa watu wa Maka wasiokuwa na nyumba hawajitambui, kila mmoja tutawafukuza tubaki wenyewe watukufu. Maneno mabaya haya Umar alimuuma, akasema ya Rasulallah, da'ani an adhriba unuka hadha almunafiq, ili jinafiki sana hili anatusumbua leo, niachie mimi Naenda kuikata shingo yake, kishachukua maamuzi na upanga. Harisun min amrillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, da, embu acha hizi mambo, la yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yuqtal wa sahaba, watu wasipate la kusema Muhammad anaua jamaa zake, achana naye tu huyu. Sasa leo kapata jipya la kusema, anasema nashhad anna Aishata ma salimat minhu wa ma salima minha, tunashuhudia mama Aisha hajapona, kaziniwa, tumeona kwa macho kabisa, na yule bwana hajapona, kamzini Aisha. Kisha anatangaza kwa vyombo vya habari, laqad batat zawjata nabiyikum ma dhata rajul, hajasalimika mke wa mtume wenu, kalala na kijana wake, kalala na mwanafunzi wa mtume, mke wa bosi. Habari hizi zilienea Madina, zilikuwa chafu mpaka zilimchanganya mtume wa Allah. Angalia ndimi, angalia maneno mabaya. Mwenyewe mama Aisha asema tulivyorudi siku hiyo, kila nikimchekesha mtume naona hana furaha na mimi, kabadilika, na maskini hajui kilichotokea. Ikabidi amwambie mtume, basi naomba niende kwetu. Mtume ambia nenda kwenu. Hajui. Alivyofika kwao anamkuta babake Abubakari wanasimanzi nyumba nzima. Anauliza, Aisha, ushaachwa? Anauliza, niachwe kwani nimefanya nini? Si umezini mwenetu tumeambiwa. Alishangaa kweli mama Aisha, aliumia, akasema wallahi ma sami'tu min rajul ghaira istirja'i, sikuweza kusikia neno lolote kwa yule sahaba wa mtume zaidi ya maneno yanasema inna lillah. Tumezini saa ngapi jamani? Watu wabaya, watu kusema sema, watu kuchafua watu. Na ndio maana ile hadithi ya mtume anasema ijtanibu sab'al mubiqat, ogopeni mambo saba yenye kuangamiza, ukiyafanya lazima uangamie Muislamu duniani mpaka kesho akhira. Ashirka billah, kumshirikisha Mungu. Kumshirikisha Mungu ili litakuangamiza ni jambo baya kabisa. Ashirka billah wasihr, na uchawi, wa qatla nafs, kuua mtu, wa akla riba, kula riba, kula mali ya mayatima, kukimbia vitani. La mwisho akasema wa qadhful muhsanat mu'minatil ghafilat, kuwachafua wanawake wema, kuwasingizia wanawake wacha Mungu na machafu, kuwasingizia watu wote wa dini mambo mabaya. Na hili limechukua place yake leo katika ulimwengu. Sijui kama kuna mwanamke wa Kiislamu hajachafuliwa, sijui kama kuna shekhe leo amepona. Hakuna, ndugu yangu Muislamu. Haya ni mashaka makubwa sana haya. Hili linaangamiza. Mama Aisha akaangamizwa kwa hili, akaapizwa kwa maneno haya kwamba wewe umeshafanya machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikusanya familia yake, wake zake, akiwauliza, jamani, hebu niambieni kuhusiana na kadhia ya mwenzenu, msinifiche kitu kafanya. Angalia wake wenza wa Mtume wanasema nahsabuha min at-tayyibat, wallahi tunamuhesabia katika watu wema Aisha. Kisha mmoja akasema dhannu lmuminina khaira, tuwadhanie waumini kheri jamanini. Mkewe Mtume huyu anamtetea mke mwenzie, akasema Aisha ni bora kuliko mimi ya Rasulallah, mimi nilokuwa chini Aisha siwezi kufanya, ndo wafanya Aisha. Mke wako ni msafi kabisa, msafi kabisa. Ikabidi Mtume aende nyumbani kwa mama Aisha. Mama Aisha mwenyewe analalamika, ndimi za watu wabaya, ndimi za watu wenye kuwasema watu vibaya. Ilikuwa tumetiliwa ugomvi mimi na mume wangu kanibadilikia, akipita kwetu zaidi ya salamu haingii. Salamu alaikum, mmeamkaje? Kisha apita Mtume anamwangalia mumewe madirishani. Jamanini, hata ndoa yako we ilivunjwa na maneno tu, hata ndoa yako we imevunjwa na masingizio tu. Kuna watu wamepiga wake zao sababu ya maneno tu. Lazima uwe makini sana ndugu yangu Muislamu. Ikabidi aende mpaka nyumba ile, Mtume akamwita wakwe zake wote, mama yake Aisha na baba yake, akaambia ya Aisha, ewe Aisha, fa in kana al-abdu yudhnib yurjiu ila Allah, ikiwa mja anatenda dhambi anachotakiwa ni kurudi kwa Allah. Wa in kunti allamat Almamtu bidhambin fatubi ila Allah, ikiwa wewe umefanya dhambi hii na kuasa tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal abda idha taba ila Allah taba Allahu alayhi, hakika mtu yoyote akifanya madhambi akimtaka Mungu msamaha akirejea kwake Mungu humpokea wala hamtupi. Umefanya dhambi hii, hujafanya mke wangu, nieleze. Watu wengi wanaambia muache muache, mpaka wahai haushuki. Umefanya hujafanya, niambie kama mume wako. Wanasema Mama Aisha baada ya kuyasikia maneno kwamba kumbe hata mtume ana mashaka, pengine mimi nimefanya. Zilionekana njia mbili mbili za machozi, analia Aisha, analia mkewe mtume, anamtizama babake Sayyidina Abu Bakar, ambia ya abati ajiba anni rasulillah. Nitasema nini anielewe? Ashachafuliwa na ndimi mbaya. Wewe unanijua mi kama mwanao, nijibie kwa mtume wa Allah. Abu Bakar ni Siddiqi, naye analia, kisha anamwambia madha qultu li rasulillah lastu adri, mi sina cha kusema wala sijui niseme nini. Kisha badilika mtume wa Allah, anamtizama mamake, ya ummi ajibi anni rasulillah, nisaidie wewe kumjibu mtume wa Allah. Mamake Aisha asema na mimi si thubutu, siwezi kuongea na mtume leo. Akasema nami siwezi kumjibu chochote, ila jawabu langu ni lile jawabu la Nabii Allah Yaqub alivyoambiwa Yusufu kaliwa, hakwenda mashariki wala magharibi, alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na mimi nafanya subra njema, Mwenyezi Mungu atanisaidia juu ya yale ninayosemwa mimi Aisha. Hilo ndio jibu langu. Wanasema alivyosema maneno hayo, muda huo huo akashuka haraka sana Jibril. Maana mama Aisha asema nyumba ya Muhammad siendi tena mpaka Mwenyezi Mungu atoe komenti juu ya sala langu hili. Katika Suratun Nur zikashuka aya, haya yalokukuteni msihesabie huwa sharrul lakum bal huwa khairul lakum, msione ni shari yenu, hii ni kheri kukutuhumuni na kuichafua hii nyumba. Wale wote walomzushia mama Aisha, kila mmoja fadhribuhum 80 jalda, kila mmoja apigwe bakora mbatia 80. Walladhi tawalla qibrahu, na yule mkubwa wao Abdullah bin Ubay bin Saluli atapata adhabu kali siku ya Kiyama huyo. Angalia huruma za mtume. Mtume naye jamanini, siku anakufa Abdullah bin Ubay, na wakati mtume hata mwenye madeni hamsali, eti anaenda kumsalia Abdullah bin Ubay. Umar hajakubali, hajakubali. Ambia we mtume, vipi bwana, vipi unataka kumsalia mtu kama huyu? Umesahau aliwaita sahaba Ansari kilab, aliwaita maansari mbwa huyu, na amemtuhumu, amemchafua mkeo, ataka kuvunja ndoa. Eti mtume anakwenda ambia acha, usilipe kwa ubaya. Hapo hapo ikashuka aya, mtume akakatazwa. Huruma zimekuzidi sasa, watu wanaochafua watu ni wabaya. Fuata rai ya Umar, fuata rai ya Umar. Ndio pale mtume asema utume ungeendelea, huyu jamaa Umar angepewa huyu. Ndimi hizi Waislamu mbaya sana. Tumalize khutba. Imamu Maliki akasema zile aya zilizoshuka, madha qulti lilmayit, umemwambia nini maiti wewe? Ramaituha bizina, nimemsingizia uzinzi. Asema sasa huo huo mkono sasa hivi upigwe bakora 80. Mkono ule ukapigwa bakora 80. Basi pale pale fataallaqat, ule mkono ukabanduka sehemu ile, na kisha bibi yule akazikwa. Huu ni ubaya wa kuwasingizia watu maovu na machafu. Sasa la mwisho bila kuongeza, kwa sababu tumefika wakati wetu tuliopewa hutuba. Kinachotakiwa sasa, hakuna kusawazisha mambo kwamba sasa alana aftah safhatan jadidatan maa Allah, naanza kufungua ukurasa mpya. Hakuna habari hizi. Toba yake kila mtu ambaye umemzushia ukamchafua, sheria inasema talabu minhu afwa au istahallahu minhu. Lazima hivi sasa umeshasikia hutuba hii, ulomzushia, ulomsemeza uongo, ulomsengenya, lazima umfuate. Ukifika pale umtake msamaha, ukifika pale Umuombe akusamee, huko ndio kufungua ukurasa mpya. Manake sisi unaojisikia tu unasema. Juzi nilikuja hapa na mhadhiri Dr. Sule, nilikuja naye hapa juzi, akazungumza aliyoyazungumza. Nilivyoona klipu ile ilijaa matusi mengi sana yakiwa yanachafua na mengine mazuri, yalishuka matusi mengi sana. Huyo itakuwa hivi kadha kadha kadha. Hii ni hatari kweli kweli. Sasa hawa wanaosemwa hawa, wallahi wasinune. Mara nyingi anasema luhumul ulama masmuma, usile nyama za watu kusengenya, lakini wanawazuoni ambao Mungu kawapitisha mbele, nyama zao ni sumu, kwa sababu nao wanateleza hawa. Unamkuta mtu kwa bahati mbaya kazini kibinadamu, wewe unakaa kumsema tu, hakuna wasiwasi, ile zinaa yake utalipwa wewe. Na wewe uko msikitini unavuta uradi, ule uradi wako atapewa yeye siku ya Kiyama. Imamu Ahmad anasema wallahi, hii dhambi ya kusengenya ingekuwa tamu, hii dhambi ya kusengenya ingekuwa ni nzuri, mimi bora nimsengenye babangu na mamangu, kwa sababu kheri zangu bora wapewe wewe waingizwe peponi kuliko kupewa mtu mwingine. Na wewe nakuambia, ukimuona mtu anakuchafua, anakusema, anakusengenya, wallahi kampe zawadi, avae nguo ichakae aitupe, au mpe ale anywe, mwisho chooni. Mambo yanayokuwekea ni makubwa siku ya Kiyama. Kupitia hutuba hii nawekania inshallah mpaka kufa kwangu, yoyote nitakayemsema lazima nimtakie uhalali na msamaha. Na kuanzia leo simsemi mtu yoyote, japo nilikuwa simsemi mtu. Na wewe ukiondoka hutuba ya Ijumaa leo, jitahidi kufanya mazoezi ya ulimi, simsemi mtu yoyote. We nyamaza ndugu yangu Muislamu. Tunamwomba Mungu atusamehe tulipoteleza. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, رغاما لمن جهد به وكفر، واشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهم، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة زاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.